Shirika lisilo la kiserikali la NGURUKA Development Agency linalotekeleza mradi wa masuala ya haki za binadamu, afya, elimu na mazingira limeendesha mafunzo kwa vijana wahitimu wa vyuo mbalimbali hapa nchini zaidi ya 40 kutoka wilaya ya Uvinza na kuwapatia ujuzi wa kufanya tafiti za stadi za maisha kwa watoto wenye umri kati ya miaka 13 hadi 17 wilayani humo. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, Katibu Mkuu wa shirika la NGURUKA Development Agency Dr. Staford Chamgeni ameeleza mradi huo umelenga kufanya tafiti katika wilaya mbalimbali nchini Tanzania kwa lengo la kupima stadi za maisha kwa watoto ili kuwezesha taasisi hizo kuandaa maoni juu ya namna serikali inaweza kuboresha mitaala ya elimu itakayoendana na stadi za maisha ya sasa.
Lengo letu hasa kufanya utafiti huu ni kwamba tutataka kujua vijana hawa wanao wenye umri huo, je, wanaweza wakawa na yani ile kujielewa kwamba hata wanapopata matatizo, kwa mfano labda moto unawaka kwenye nyumba, je, wanachukua hatua gani? Je, hawa watoto tunaowalea, je, wanasoma katika mazingira gani? Yani wanapokuwa shuleni au wanapokuwa nyumbani, kunakuwa na mazingira gani ambayo yanaweza kusaidia zaidi wakawa wanafunzi wazuri baadaye. Kwa hiyo hii stadi ya maisha ndio lengo letu kubwa kabisa, kwamba tunaandaa vijana ambao baadaye tukiona kwamba tunakoenda sio kuzuri, basi twende hivi. Kwa hiyo utafiti huu ambao unashirikisha Uwezo wenyewe na wataalamu kutoka chuo kikuu ndio wamefika hapa kwetu kwenye taasisi yetu ili tutoe mafunzo hawa kwa watoto ili baadaye wakafanye utafiti kwenye vitongoji vile 20 ambavyo tumeselect watu kaya 20 20 kila kitongoji ili tuone huo utafiti wetu utakuwaje. Ndio matokeo ambayo tutakayopata, tutapata sasa hali halisia kwamba hawa watoto wenye umri 13 kwenye sembo tuliochukua kwenye kaya zile wana hali gani ya maisha. Hii tutashauri serikali ili mitaala itakayotengenezwa katika nchi yetu, kwa sababu zoezi inaendeshwa katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo ili tuwajue kwamba watoto wetu katika hali gani, hakuna njia nyingine yoyote bali ni kwenda moja kwa moja kwa mtoto mwenyewe ajibu aeleze dodoso tulizoandaliwa, ndio tunavyowapata.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii kutoka wilaya ya Uvinza Bwana Christopher Mutabazi ameeleza kuwa hatua hiyo itawezesha serikali kuandaa mitaala inayoendana na nyakati za sasa na kuzalisha vijana wanaojitambua hasa katika kutumia elimu ya stadi za maisha watakayoipata shuleni katika kujiendeleza kimaisha.
Lengo kubwa ni kutaka kuwajengea watu uwezo au watu waweze kujitambua. Unajua siku zote watu wameshindwa kufanikiwa wengi kwa sababu ya kutojitambua. Kutojitambua ni janga kubwa sana, tuseme ni kama ugonjwa eh? Kwa sababu yani umaskini wote huu tulionao ni kwa sababu tumeshindwa kujitambua, yani kuondoa giza ambalo tunalo usoni. Ndio maana tunajikuta tunaishi maisha haya ya kila siku. Yaani mtu umezoea maisha ya hivyo hivyo kila siku, yani kwa sababu unaona ndo mfumo wa maisha yako. Lakini lengo kubwa sisi tunachohitaji, tunahitaji leo kama wewe ni Neema, kesho uwe ni Neema mwingine tofauti. Yani kila baada ya mwaka tunaona mabadiliko chanya. Sasa ndio faida kuitambua, kwa sababu kujitambua, mtu anaweza kutafuta njia mbalimbali za kufanya investment, uwekezaji, na mwisho wa siku unaweza kufanikiwa kuondokana na umaskini wa nini, wa kipato. Yaani haiwezekani miaka 10 iliyopita umemaliza degree, lakini mpaka leo umekaa nyumbani kwa baba, unaamka jua linaanza kuwaka mpaka linazama. Kesho hivyo hivyo, na ikibidi, na kuna wengine mpaka wameamua kuoa familia, wanazipeleka pale kwenye miji ya wazazi wao. Sasa baada ya kusema umesoma elimu ikusaidie kuondokana na umaskini wa familia yako katika ngazi ya kaya na jamii kwa ujumla, wewe ndio unazidi kuleta umaskini kwenye nini? Kwenye familia. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana ambao sasa taasisi ya NGURUKA Development Agency imeliona hilo na imeamua kutetea wawezeshaji toka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuhakikisha kuanza kutengeneza mazingira ya kuwasaidia vijana kuwafungua kiakili, ili kijana wa miaka 13 mpaka 17 wakati anaanza kuinukia, kabla ya kufikia umri wa miaka 18 kuwa mtu mzima, aanze kuwa na akili ya kuweza kujitegemea, kwa sababu akili ya kuwa tegemezi ndio imetufanya mpaka leo mtu amemaliza degree unaamua kutulia nyumbani. Yaani mtu anakuja kushtuka amefikia miaka 65 anasema kumbe ajira imefanyaje, zimeshindikana. Ndio anaanza kubuni sa biashara ndogo ndogo. Sasa unakuja kubuni biashara umeshafikia miaka 38 40. Muda unakwenda na ndio uje sasa kuoa kwenye miaka 45. Ndio hiyo unajikuta unaanza kuja kulea watoto hadi una miaka 50, mtoto darasa 5 hajafanyaje? Hajafika. Na ndio maana tukasema kwamba kuna haja kwa kuwajengea hawa vijana waweze kujitambua, kwa sababu mtu akijitambua atakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kujituma.
Tafiti hizi za stadi za maisha kwa watoto zinafanyika wilayani Uvinza, ikiwa ni mojawapo kati ya wilaya 34 Tanzania bara zitakazonufaika na mradi huo, huku waandaji wakiwa ni shirika la Milele Zanzibar Foundation kwa kushirikiana na Uwezo Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mwanachama wa THRDC NGURUKA Development Agency kutoka wilayani Uvinza.
Sisi kama taasisi ya NGURUKA Development Agency tunaomba ushirikiano huu ambao upo kwa kushirikiana na mashirika mengine ambayo tunashirikiana na Afrian ambao hawa ni mradi wa vijana mambo ya afya, na hawa uwezo sasa tumeingia tena kwenye stadi za maisha. Tunaomba watusaidie zaidi ili vijana wetu ambao wana matatizo na mambo mengine, kuna matatizo ya ukimwi kwenye vijana, kuna mambo gani. Kwa hiyo tunaomba hawa ushirikiano uwepo. Pamoja na hayo tunamshukuru hadi halmashauri ya wilaya ya Uvinza kwa sababu ametoa mwakilishi wake, pamoja na kwamba yeye mwenyewe yuko safarini, lakini ameweza kutoa watu hawa kuja kusimamia zoezi hili. Wote nawashukuru pamoja na hawa mlio wengine kama waandishi wa habari waliokuja kutuangalia.